Umekuwa msaada wakati wa magumu, umekuwa faraja pale penye huzuni na penye kushindwa. Ulinishika mkono, nikasimama, nikatembea, nikasonga mbele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, jumuiya ya kimataifa haina budi kusimama kidete kupambana na vitendo vya kigaidi vinavyohatarisha usalama, maisha, mahusiano na mafungamano ya udugu wa kibinadamu, pamoja na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na miundo mbinu ya umma na watu binafsi. Hivi ni vitendo vinavyokwenda kinyume na uhuru wa kuabudu na uhuru wa kidini sanjari na umuhimu wa kutunza dhamiri nyofu. Vitendo vya kigaidi vinapaswa kulaaniwa na kushutumiwa na jumuiya ya kimataifa bila kupepesa pepesa macho. Serikali zinalo jukumu la kulinda usalama wa raia na mali zao, sanjari na kujenga utamaduni wa haki, amani, maridhiano pamoja na mafungamano ya kijamii. Ni katika muktadha huu, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameondoka nchini Tanzania kwenda Qatar na Yordani kwa ziara ya kikazi. Akiwa huko, waziri mkuu atamwakilisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika vikao na viongozi wakuu wa nchi hizo. Tanzania na Qatar zimepanga kuanzisha tume ya ushirikiano ya pamoja ambayo itasimamia masuala mbalimbali ya kiuchumi ikiwemo na usafiri wa anga. Akiwa Yordani, waziri mkuu atashiriki mkutano wa kujadili usalama katika eneo la kusini mashariki mwa Afrika, hususan Msumbiji na maeneo ya jirani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mkutano huo wa Aqaba Process on East Africa unafanyika Machi tarehe 24, 2022 katika mji wa Aqaba nchini Yordani. Huu ni mkutano ambao umeitishwa na Mfalme Abdullah wa Pili wa Yordani na ni watatu kufanyika tangu kuanzishwa kwake kunako mwaka 2015 na unaowakutanisha viongozi wakuu wa nchi za ukanda wa mashariki ya Afrika ili kujadili changamoto za ugaidi na namna ya kuudhibiti kwa kuzingatia mambo makuu matatu: kuzuia, kuratibu na kutokomeza. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Tembea nami mapito yangu, naomba uwe nami popote niendapo. Bwana, nakutumainia, nikiwa nawe nipo salama. Tembea nami mapito yangu, naomba uwe nami popote niendapo. Bwana, nakutumainia, nikiwa nawe